Karibu, hii ni Alfa TV. Jina langu naitwa Bertram Chopa na leo nimekusogezea uzinduzi wa wiki ya sheria kwa mwaka 2024 katika wilaya ya Nachingwea, na uzinduzi huu umefanyika katika uwanja wa mpira wa miguu Nachingwea Sabasaba, ukishirikisha wadau mbalimbali wa haki jinai. Mbele yako ni maandamano ya wadau mbalimbali wakiongozwa na mgeni rasmi ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Nachingwea Mheshimiwa Mbaluk, ambaye ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi huu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike, na hii ni Alfa TV.
Nimetembelea kwenye baadhi ya maeneo, watu bado wanaendekeza mambo ya kishirikina. Sasa inavyoonekana kwamba sheria ya uchawi inaonekana kama haipo. Tulikwenda kijiji kimoja hapa maeneo ya Kilimani Hewa. Niombe pia mheshimiwa, kama itawapendeza pia muelimishe wananchi kwamba sheria ya uchawi ipo, na sisi kama serikali tunapobaini mambo kama haya yanatokea, tutaweza pia kuchukua hatua. Mheshimiwa, jambo la mwisho, tusaidie pia kuelimisha wananchi. Bahati nzuri wiki ya sheria imekuja katika kipindi kizuri sana. Shule za msingi na sekondari zimefunguliwa. Serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kila aina ya uwekezaji kwenye kuboresha miundombinu ya shule. Ndugu zangu wanafunzi, ni mambo ya aibu sana kwa wilaya yetu ya Nachingwea tunaanza kukamatana na wazazi wanaoshindwa kupeleka watoto shule. Haya ni mambo ya aibu. Alisema hayati Nelson Mandela kwamba elimu ndio silaha yenye nguvu ya kuibadilisha dunia. Education is the most powerful ambayo inaweza ika change the world. The most powerful weapons which can change the world. Na alisema ni kwa kupitia elimu. Kwa kupitia elimu mtoto wa maskini anaweza kuwa rais, Kwa kupitia elimu mtoto wa maskini anaweza kuwa mwanasheria hapa kote.
Kitu William Mwalusamba ni hakimu mkazi mfawidhi wa wilaya. Lengo la wiki ya sheria ni kukutana na wananchi moja kwa moja na kuongea nao kuhusiana na mambo mbalimbali yanayohusiana na sheria. Na hii inatangulia siku ya sheria nchini ambayo hufanyika kila mwaka na inaadhimishwa na kila ngazi ya mahakama, ambayo huwa inafanyika kuashiria uanzaji wa mwaka mpya wa mahakama. Baada ya maadhimisho haya ndio mahakama inaanza kusikiliza mashauri yake rasmi kwa mwaka husika.